Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi, Simba Sport Club. Hapo nazungumzia mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambako walikuweza kuishia msimu uliopita. Sasa unafahamu kwamba Wekundu wa Msimbazi waliweza kutupa karata yao ya kwanza kabisa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa awali kabisa kuweza kuingia hatua ya makundi. Waliweza kucheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kule Botswana kwenye uwanja wa taifa wa Botswana, wakaweza kushinda kwa bao 2-0 kutoka Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco. Sasa mchezo wa marudiano kapigwa kwa Mkapa pale, ukaweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi wakiweza kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kufungwa bao 3-1 kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa baada ya kuweza kuondolewa klabu bingwa na kwenda kwenye kombe la shirikisho, sasa rasmi Simba imeweza kupangiwa kucheza mchezo wao wa awali kabisa, mchezo pia ambao wanacheza kama vile walivyocheza mchezo wa awali kule kwenye klabu bingwa na huku shirikisho. Ili uingie hatua ya makundi lazima ucheze mchezo wa awali, yani mchezo wa kuweza kutafuta nafasi ya kuingia kwenye makundi. Sasa Simba yapangiwa kucheza na timu hii inaitwa GS Saoura kutoka Afrika, kutoka kusini mashariki mwa Algeria, ambayo ilianzishwa mwaka 2008 na jezi ambazo wanatumia ni rangi ya njano na kijani kama ilivyo kwa Young African kutoka hapa Tanzania. Pia unaambiwa klabu hii imeweza kushika nafasi ya 14 msimu huu, ambapo ndio msimu imeanza kwenye ligi tofauti tofauti barani Tanzania, dunia kwa ujumla. Unaambiwa kwamba inashika nafasi ya 14 kwenye ligi yao. Msimu uliopita ilishika nafasi ya 3 ikimaliza na alama 62. Sasa Manara, hapa nazungumzia afisa habari wa zamani wa Wekundu Msimbazi pamoja na afisa habari mpya wa klabu ya Young African, ameweza kutupa kidongo kuelekea kwenye mchezo huo baada ya Simba kuweza kupangiwa timu hiyo. Ameweza kufunguka na mimi nimekusogezea hapa hapa Winner Media usikie kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara. Anasema kwamba kwa kipigo walichojiamini wamemaliza mechi ndio kinaenda kutokea tena kwenye kombe la shirikisho mwaka huu. Akasema kwamba Simba mwaka huu hawapati kikombe chochote, hata kama wakishiriki ligi ya mbuzi, hata hiyo mbuzi yenyewe hawawezi wakaipata. Hawa GS Saoura ni hatari kuliko Jwaneng. Kama Jwaneng na udogo wake na jinsi ambavyo walivyokuwa wakiweza kudharaulika wameweza kumpiga mtu 3, basi huyu Saoura kwa ubora wake ambako huko Algeria amekuwa akiweza kufanya makubwa, basi huku anakuja kushusha dozi mara mbili ambayo amekuja kuifanya Jwaneng. Yaani kimaanisha kwamba Simba anakuja kupokea kichapo cha zaidi ya mabao 6, kwa sababu 3 mara 2 ni 6. Kwa hiyo akasema kwamba Wekundu wa Msimbazi wanapigwa bao 6 na GS Saoura kwenye mchezo wa awali kwenye kombe la shirikisho. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hichi alichokisema Bwana Haji Manara.